Naitwa Dokii Wenceslaus, Madam CEO wa Pamoja na Mama Foundation. Yes, namshukuru Mungu kwamba nilianza safari yangu ya wanaharakati mapema sana kitambo, kabla hata mama hajakuwa makamu. Kwa hiyo nimebobea kwenye hii kazi ya hamasa, kusemea serikali, Chama cha Mapinduzi, kuelimisha jamii. Niko tofauti kidogo mimi Dokii na wasanii wengine. Yaani najitoa si mpaka unipe chapaa mare, bali najitoa kutokana na kazi yangu ndio imenitumia nifanye hivyo.
Mwambie ndio.
Okay, niko hapa mbele yenu kumzungumzia mama. Kabla ya yote hata hili niliona hili ndio maana nimeanza kulifanya toka mwaka jana. Dokii na Pamoja na Mama Cup. Pamoja na Mama Cup ni platform ambayo niliandaa kumzungumzia Mheshimiwa Rais yale yote anayofanya katika sekta nyingi nyingi. Lakini mimi kama msanii nilichagua katika sekta ya sanaa, utamaduni na michezo kwanza. Hii ni ligi ya mpira wa miguu ilizaliwa Kigamboni, na lengo langu kufika mkoa tu mkoa Tanzania yote niimalize kwenda kumsemea Mheshimiwa Rais yale anayofanya. Katika upande wa sekta ya michezo ni vijana wanashindana timu, lakini naweka zawadi ya pikipiki kila mkoa wanapofika wanashindania. Right now iko hapa, tumefikia hatua ya robo finali leo viwanja vya Chang'ombe mpaka finali tarehe 8. Chao mama wenzangu, naomba mje mnisupport. Nasikitika sana vyuo niliwaalika lakini sijawapata timu kutoka kwenye vyuo, ila nilikuwa sina connection ya mtu sahihi wa vyao mama. I'm sure mngeleta timu za mpira wa miguu. Lakini na pia I'm sure kwamba mtakuja Hombolo, Udom, Mipango. Nitashukuru sana kuwaona kwenye finali yangu, tutafanya mawasiliano. Mtakuja. Okay, mama katika upande wa michezo alituahidi kwamba anaenda kutujengea Sports Arena Kawe na Dodoma. Watanzania wengi hawajui hiyo kama iko katika pipeline, na huwa anawaelimisha. Lakini mama huyu huyu pia vile vile kipindi cha ile timu ya Serengeti Girls na Temple Hill, wale kwa mara ya kwanza toka uhuru wetu tupate au Tanzania anzishe, hatujawahi kushiriki mashindano ya kidunia. Lakini mama alitoa pesa, aliweka camp wale before kwenda, na ndio yale ya matokeo yetu sisi ya kufika kwenye mpaka robo finali timu zetu. Kwa mara ya kwanza Tanzania tuli perform well. Lakini ninapomzungumzia mama, naenda kwenye miradi ambayo ameacha baba yetu kipenzi hayati Magufuli. Mama amechukua SGR, si ndio? Katika alikuwa phase 2, lakini mama mpaka sasa hivi amepeleka phase 7. Yaani ni mradi ambao umeisha. Lakini pia vile vile mama ukianza amefika amekuta hii miradi ya mwendokasi. Mbagala hiyo inaenda Tegeta inaenda kufanyika pia, lakini mambo yote amesimamia yanaenda vizuri. Daraja lile la Magufuli wanaloliita lile ambalo la kutoka Mwanza kwenda upande wa pili imefikia hatua nzuri ya kwenda kumalizika. Mama anatuletea port ya Bagamoyo. It's a big port in Bagamoyo ambayo kitambo ilifelishwa, lakini mama yeye amesema hapana, ameona kitu anaenda kukifanya. Lakini mama nimzungumzie katika upande wa mimi kama mwanamke, ukiacha na mambo mengine, mambo mengi anafanya mnayafahamu, lakini nimzungumzie kama mwanamke. Kwanza ametuheshimisha wanawake. Amevunja ule mwiko kwamba eti wanawake hatuwezi kukalia kile kiti. Mimi nakitaga uncatchable. Yaani kilikuwa kiti ambacho mwanamke huwezi kukalia. Lakini mama ameenda amevunja mwiko kwamba kama mwanamke leo anaongoza nchi amekalia kiti cha urais, sisi tutashindwa nini tena? Piga makofi wanawake wenzangu. Mama ametuheshimisha katika level nyingine. Na mama anamzungumzia huyu huyu kiongozi mwanamke wa kike, mwanamke jasiri ambao maamuzi wengine wanaume walikuwa wanashindwa kufanya, kuruhusu demokrasia. Yaani hawa vyama pinzani, fanyeni mikutano, nendeni mkajinadi mnavyoweza. So mama haogopi. Mama amekaa nao pamoja, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekaa nao pamoja na amesikizana kwamba hii ni nchi yetu, Tanzania yetu moja, mara inatakiwa tusonge mbele kwa pamoja. So fanyeni yenu na sisi tunafanya yetu na tushirikiane. Kwa mara ya kwanza kwenye mkutano wa wanawake wa Chadema, mama ameenda amekita pale.
Angalia, najua mnaweza kwa karibu karibu mkaona ni kitu cha rahisi rahisi, lakini it's not easy. Kuna midume ilikuwepo lakini ilikuwa naogopa. Wale walifungiwa kabisa, walikuwa hawazungumzi popote, lakini mama anasema nyie nendeni. Wanazungumza na mama, anakaa na wanawake wa Chadema na vyama vingine vya upinzani, wanasikizana. Lengo letu ni kujenga nchi yetu moja, Tanzania yetu moja. Lakini nasema hayo maamuzi magumu ambayo ameleta afya na atazidi kuleta afya kwenye taifa letu, ni mwanamke ndio amefanya. So nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? UWT mnanichanganya, sio ni makofi wala vigelegele kule. Mnatakiwa muwe mstari wa mbele wa wanawake UWT msemea mama, ukiacha sisi kwanza chao. Tuko pamoja. Kwa hiyo tunamwangalia huyu Mheshimiwa Rais, rais mwanamke, the way anavyofanya, anaupiga mwingi, anapiga kazi. Na ndio maana mimi slogan yangu kwamba pamoja na mama kama mama anaupiga mwingi mazee, kwa nini na wewe usiupige mwingi? Nimeambiwa kwamba sasa hivi kweli sionioni kwenye klabu wale professional dangling kutoka vyuo kama alivyosema hapa mwakilishi kwamba wameacha kudanga sasa hivi. Bumu limeongezwa, au sio? Yes, that is very good. Kwa hiyo mama ana mambo mengi, ukisema tuanze kumzungumzia hapa hatutaweza kumaliza, lakini ni kwamba salute kwa Mama Samia, tumwombee Mungu azidi kumuongezea, ampe rehema, ampe akili na busara nyingi, afya na pumzi ya kuongoza nchi ya Tanzania. Makofi tafadhali kwa Mama Samia. Mimi.